Yanga na ASEC Mimosas jinsi yalivyo, maana nimeona pia taarifa ya huenda kocha wao wa muda mrefu sana wa ASEC Mimosas, bwana Julien Chevalier anaweza kujiunga na Young Africans. Nimeona wengi wanaweka kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii huko kwamba kocha huyu anaweza kuja. Unajua Tanzania bwana, mengi akiwa yanazungumzwa ujue inawezekana yako kweli njiani.
Watu hawanaga siri. Hawanaga siri.
Napenda mahusiano yao yalivyo, lakini profile yake huyu mwalimu inatosha kwenda kuivaa Young Africans pale.
Of course Chevalier ni moja ya makocha wazuri sana ambao wanatengeneza sana wachezaji wazuri sana. Wana uwezo mzuri wa kutengeneza timu. Ni kocha ambaye anacheza sana possession football kama unifuatilia kidogo ya ASEC Mimosas. Ni moja ya timu ambazo zinapiga sana pasi nyingi. Ni moja ya timu ambazo zinamiliki mpira vizuri sana. Na huyu ni Chevalier unajua amekaa si kwa muda mrefu kidogo, ni zaidi ya misimu miwili. Na kuna wakati pia aliwahi kuruhusiwa kujiunga na Simba, nakumbuka ile kabla ya Fadlu Davids kuja Simba. Aliwahi kutajwa pia yeye, lakini kama Yanga anampata ni moja ya makocha wazuri sana ambao wanaweza kuendelea kuifanya Yanga mwezi Januari. Kuna sehemu nilikuwa nipo nikakutana na Jinchaza huwa. Alikuwa naye. Nimeshangaa kuona ASEC ndo amempost ndo MVP wao. Wa msimu.
Okay.
Na ukimwangalia hivi yani huwezi kudhani kama ni mchezaji yani. Afu ni mdogo. Na kumbuka ile mapumziko mwezi Januari kuna sehemu nilikuwepo nikakutana na Jinchaza nda akawa yuko naye. Nimeona juzi wamempost ndo MVP wao. Bwana Jack limenitoka bana. Ni moja ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Kuna mwingine anaitwa Celestine Ecua pia, na huyu ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe nilijaribu kuwasiliana naye. Pia naye anatajwa ujue kujiunga na Young Africans ya. Na ni mchezaji ambaye tayari Yanga alikuwa ameshaanza naye mahusiano. Sasa ujue kuja kufanya naye mazungumzo. Sasa unajua ni mchezaji wa ASEC Mimosas. Alafu sasa anatajwa pia kocha Juan Chavalia kuja Young Africans. Sasa inawezekana pia kuhusishwa na yeye na Celestine Ecua ni moja ya vitu ambavyo inawezekana haya mazungumzo pengine ameanza muda mrefu.
Yeah.
Umenielewa eh? Na huyu ni mchezaji ambaye kwa msimu uliopita kwenye michezo 10 amefunga mabao 11. Hakucheza sana mechi nyingi kwa sababu kuna muda alikuwa anaenda kufanya sana trial nje.
Yeah.
Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa hiyo kwenye mechi 10 ambazo amecheza za msimu amefanikiwa kufunga mabao 11. Ni moja ya washambuliaji wazuri sana sana ambao anaweza kutumika kama mshambuliaji wa kati, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza kama wing kushambulia kutokea pembeni. Ni wewe mwenyewe utaamua namna ya kwenda ya kumtumia. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji wazuri sana na naye pia anatajwa kujiunga na Young Africans.